Ndugu mtazamaji wangu, basi ikiwa leo ni tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2020, basi ikiwa kuna mambo mengi sana sana yanaendelea katika tasnia ya Bongo Flava. Hapa nikimzungumzia yule msanii mkubwa kabisa barani Afrika lakini na duniani kote kwa upande wa Afrika, ni mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kwamba leo ameweza kuacha watu hoi sana kutokana na kauli zake zile ambazo ni za kukinzana na watu wengi kubaki midomo wazi na hawakuamini kabisa kama mtu mzima Diamond Platnumz Simba angeweza kusema hayo aliyoyasema. Kabla sijakwambia kitu gani ambacho amekisema, basi naomba uweze kusubscribe, lakini kulike, kushare, bila kusahau pia kubofya notification yako ili tu nitakapoweka video yangu mpya uwe wa kwanza kuipata. Basi mtazamaji wangu, ikiwa tunafahamu Diamond Platnumz amepitia kwenye mapenzi mengi sana, lakini pia changamoto zikiwa zikimkumba sana, na mpaka sasa hivi kufikia hatua yeye akiwa yupo single na hana mwanamke yeyote yule. Basi bwana, kutokana na swala kama hilo ameweza kusema mambo mengi sana kutokana na safari yake ya mahusiano, na kusema kwamba kusema za ukweli kwa sasa hivi anajua kabisa kila mwanamke anokuja kwake hafati kitu kingine bali ni pesa tu. Anajua ndio maana hilo basi hata mwanamke akaamua kuja na akaamua kuondoka, yeye kwake haimpi shida kihivyo, kwa sababu anafahamu hilo kwamba hakuna mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kwake, bali tu kila mmoja huletwa na kutokana yeye ni Diamond Platnumz na wala si kwa sababu yeye alivyokuwa Nasibu Abdul. Pesa ndivyo zilivyo mtazamaji wangu, lakini yeye bwana kitu ambacho watu wengi kimewashangaza, akasema katika wanawake wote waliowapitia basi ni mwanamke mmoja tu huyo kwa kweli aliona anauthamini ama alimthamini kwa sababu aliweza kumwelewa na kuweza kumthamini kipindi ambacho yeye bado hata hajawa na jina kubwa kama la sasa hivi, na ndio maana mtu huyo ilimchukua muda sana kuweza kuachana naye, japokuwa Diamond Platnumz hakuweza kutaja jina kamili kwamba ni nani, ila tu aliweka kama fumbo, ambapo watu wengi waliweza kumnyoshia vidole Wema Sepetu na kusema inawezekana Diamond Platnumz hakuna mtu mwingine ambaye amemkusudia bali ni Wema Sepetu. Mimi kama mshabiki namba moja wa Diamond Platnumz, mimi kama mshabiki namba moja wa WCB, lakini kama mshabiki namba moja wa vipaji ambavyo vipo Tanzania, nikimaanisha wakina Alikiba, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, always ninaheshimu sana mtu kitu gani ambacho anakisema. So nimeamua nikiheshimu sana kitu ambacho amekisema Diamond Platnumz na nisiweze kuweka majibu ya moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz je, alikuwa anamaanisha Wema Sepetu ama alikuwa anamaanisha Zari the Boss Lady au alikuwa anamaanisha Hamisa Mobetto au alikuwa anamaanisha Tanasha Donna. Basi swali hilo nimewaachia nyie mashabiki zangu ili muweze kuniambia, je, ni kweli Diamond Platnumz ye amemaanisha kitu gani? Lakini Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo tu, aliweza kuendelea na kusema kwamba yeye mpaka sasa hivi ameamua tu kuwa single boy. Si kwa sababu ameamua kuwa single boy kwa sababu hakuna mwanamke yoyote wa kuweza kudeti naye, la hasha. Amesema kwamba ameamua kuwa hivyo ili mradi tu Ili awe hivyo aweze kufocus katika mambo yake, kutokana kwamba sasa hivi ana mambo mengi yake ya kufanya, ana projekti zake nyingi sana za kuzifanya. Hivyo ameamua kuweka mapenzi pembeni na kusema kwamba bwana, DM yake wanawake wengi sana wanamsumbua na anaweza kudeti na mwanamke yeyote sehemu yoyote, kutokana kwamba yeye anafahamu kwamba yeye ni young man na ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo hakuna kitu chochote cha kumbabaisha wala hakuna kitu chochote cha kumzuia yeye asiweze kupata mwanamke yoyote. Je, mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kauli hizi za Diamond Platnumz? Unaweza kushusha komenti yako hapo chini. Asante sana.